Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Kikundi kazi cha elimu bora kinaitaka Wizara ya Elimu kurejea katika mfumo wa chuo kikuu cha zamani ili kumaliza mkanganyiko uliopo katika taasisi za elimu ya juu. Kundi hilo linamtaka Rais William Ruto kutangaza kamati iliyoundwa kukagua muundo huo, ikisema ni ufujaji wa rasilimali za umma. Kulingana na wataalamu wa elimu, mtindo huo hauhitaji kamati kusitisha utekelezaji wake, wakisema ushahidi umeonyesha kuwa mtindo huo hautekelezeki.
Is attempting to buy time, weaken the opposition, and avoid delivering meaningful education reforms. Previous regimes have employed similar tactics by forming commissions of inquiry to calm public dissent. However, despite the solid recommendations from some of these commissions, no significant outcomes were realized as the regimes failed to implement them.
We have a lot of money splintered and given to individuals called the MCAs, the women reps, the MPs of the National Assembly, the governor's office with bursaries and scholarships. The president has his presidential scheme. A Ministry of Education at Jogoo, their scholarships dished out to those who know. A lot of money is actually going to waste.